Nguvu za kipesa, na tunaona hata nchi za Afrika zinalazimishwa na Maasperos ya kwamba watu wakubaliane na ndoa za jinsia moja. Ukikataa mnanyimwa msaada, mkikataa hamtakumbukwa tena katika NGO zenu kupewa pesa. Na wameshaingia ndani ya Afrika, wamemwaga pesa nyingi humu, na nchi nyingi za watu wa huko Afrika zime pamoja kisiasa, tunaambiwa hapana, lakini huku chini kwa chini pesa zimemwagwa. Wanatakiwa wafanye hivyo. Kwa nini wanatakiwa wajamiane? Kwa nini wanatakiwa wakaribiane wao kwa wao? Kwa sababu tendo hilo ndilo tendo linaloweza kumuudhi Mungu kuliko tendo lingine lolote. Na kwa jambo hilo, kwa nini Mungu audhiwe sana na jambo hilo? Jambo hilo linatokea katika Maashperoth wanapokutana na watu wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Ndio nguvu pekee inayompa yule miungu ya kutawala, miungu ya kibaali inapopata nguvu zaidi, inapoweza kuabudiwa zaidi, watu wakamwacha Mungu zaidi. Na kwa jinsi hiyo inawapa nguvu kubwa mno ya kuweza kufanya chochote wanachotaka. Yaani kadri wanavyojamiana watu, ndio maana wako radhi kutoa pesa nyingi ili watu wakubaliane kujamiana, ili watu wale wakishajamiana ile miungu ipate nguvu ya kutawala dunia. Na mpinga Kristo anatafuta kwa njia hiyo. Mtakapofika mahali watu wataingia kwenye eneo la kujamiana kwa nguvu, na hiyo imepelekwa mpaka kwenye shule za sekondari za msingi. Tumeona waziri wa elimu alivyokutana na vitabu vyenye kufundisha hayo mambo. Kenya iko hivyo vitabu. Nimemsikia mbunge anaongea bungeni, analia kwa ajili ya hivyo vitabu, na watu wanavitetea, wanasema ni demokrasia, hatuwezi kuingilia uhuru wa watu. Lakini nataka nikwambie, kadri wanaume kwa wanaume wanapoingiliana, kadri wanawake na wanawake wanapoingiliana, na kwa jinsi hiyo makuhani wa wale watu ili waweze kuwa na nguvu zaidi, wanawaruhusu wanaume watolewa sehemu zao za wanaume na wavalishwa aina ya kike. Wanavalishwa uke na wanaume wanakuwa wanawake, na wanawake wanavalishwa ume wanakuwa wanaume, wanawake wanavalishwa uke, wanaondolewa wake, wanaingizwa uume, ili waweze kuwa makuhani wa hiyo miungu. Wakifikia hapo, dunia itayumba kiuchumi, watu wataanguka kwenye eneo la maeneo ya kiuchumi wa kidunia. Ndipo ghadhabu ya Mungu itakuja duniani kwa nguvu. Mabadiliko ya mambo yatabadilika ghafla. Mambo yanaweza yakatokea, hali ya hewa ikachafuka, dunia ikakumbwa na matetemeko mara mbili zaidi, dunia ikaingia kwenye mafuriko makubwa zaidi, dunia inaweza kaingia kwenye machafuko zaidi. Maana yule mungu mkuu wa dunia wa giza ambaye anatumika anaitwa Luciferi, anataka aabudiwe kwa nguvu kipindi kijacho. Na jinsi gani ataabudiwa? Lazima watu wengi duniani waingie katika kujaminiana, na hiyo hali inakazaniwa na dunia sana, inakazaniwa Ulaya. Nimeangalia mambo haya yanavyotokea sasa huko kwenye nchi za Ulaya. Kwa sababu hiyo ghadhabu inaenda ya Mungu kuingia kwenye hayo maeneo. Wanaanza kuingia kwenye eneo la taabu na dhiki. Nchi kama Marekani sasa hivi uchumi wake unashuka kwa kasi, kwa sababu watu wameshaanza kujamiana na wameongezeka sana, mpaka na makanisani wanafunga harusi. Imefika mahali kwenye nchi za Ulaya hata mahali pa kanisa sasa hivi pamekuwa na najisi. Saa hii hali inakuwa ngumu. Mwaka huu peke yake matukio ya dunia ya kutisha yaliyotokea, barafu inayoanguka duniani imefika kwenye kiwango ambacho hata kitu kilicho hai hakiwezi tena kuwa hai kwa ule ubaridi uliotokea. Wakati wa Nuhu sio Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa ni kidogo. Wakati wa Nuhu Biblia inasema wanadamu waliingiliana na viumbe vya rohoni, wakaingia wakaanza kujamiana. Hali hile ikapelekea wanadamu waliozaliwa walizaliwa wakiwa na asili ya hao asilia ya Mashperosh, ya hao asilia ya miungu wa rohoni wa kujamiana. Wanadamu waliharibika wa miaka hiyo, ikafikia Mungu akagharikisha dunia, watu wote wakaangamia isipokuwa Nuhu na watoto wake. Na katika watoto wa Nuhu waliokuwa wameweza kuokolewa na ile gharika, mmoja wapo alikuwa anaitwa Ham. Mke wake alikuwa tayari, alikuwa ametoka kwenye kile Kizazi cha watu waliojamiana, na kwenye kile kizazi yule binti aliingia kwenye ndoa na Hamu. Alipoingia ndani ya ndoa kwa Hamu, akajificha ndani ya safina kwa sababu ya mume wake aliyeokolewa. Lakini alipotoka ndani ya safina, ile roho ikamwandama Hamu. Hamu ikabidi amuingie baba yake akiwa amelewa kwenye pombe, na ile hali ikatokea, baba akaamka usingizini ndani ya ndoto alizokuwa amelala kwenye ulevi, akajua mwanaye amemuingilia kimwili, akatangaza laana iende kwa watoto wa Hamu. Na watoto wa Hamu waliandikwa ni Wakanaani, na wale watoto wa Hamu wa Kanaani, maana yake Kanaani ni watoto waliozaliwa na yule Kaini. Sijui kama naeleweka. Kaini yule aliyemuua Abel, wale waliozaa na Kaini, maana Kaini alimuua Abel. Baada ya kumuua Abel, Kaini akakimbia baada ya Mungu kumtamkia maneno ya laana. Na Kaini alipokimbia alienda akaoa mke huko alipokwenda, na akajenga mji, na kulikuwa hakuna binadamu wengine. Akajamiana na hivyo viumbe vya rohoni, akapata watu katika mji ule, akazaa. Kile kizazi ndio kinaitwa Kanaani. Ni binadamu wanaojamiana. Kama wewe unavyolala usingizi, unakuta kuna kitu kinakuja kitandani na unazini nacho. Kile kinachokuja kitandani unazini nacho, sio tu kwamba ni kitu kimekuja kama ndoto, ni kiumbe kabisa kinakuja kuchukua mbegu kwa mtu au kinapanda mbegu kwa mwanamke, nacho kinatengeneza generation yake. Na ndiyo maana watu wengi hapa mtajikuta unajitahidi kimaisha, hauwezi kufanikiwa, maana tayari wale maashperos wameshaingia kwako kwenye njia ya ndoto, wamechukua sehemu moja ya mbegu zako na wametengeneza jeshi lingine litakalokuumiza wewe mwenyewe na kuumiza watoto wako waliowazaa ambao Mungu alikubarikia. Na hiyo hali sahihi ndiyo inaongezeka kwa kasi kubwa mno. Imefika mahali sijui tutaponea wapi tusipomtafuta Yesu sahihi. Na kwa kama hatutamkimbilia Yesu, nataka niwahakikishie ghadhabu ya Mungu itakuja tu, hasira ya Mungu itakuja tu, na wanadamu wataangamia. Na ndivyo wanavyosema itakuwa siku za mwisho kama kipindi kile cha Nuhu, ndicho kitakachokuwa siku hizi. Watu wamesharudia hayo mambo, sasa hivi wanajamiana. Ukikuta mtu mmoja anaolewa na majini zaidi ya watatu wanne. Nilikuwa na mkutano Arusha pale, mwanamke mmoja kaniambia nimeolewa, tena Mkristo mzuri, anasema nimeolewa na majini, mume wangu yuko hapo, lakini hawezi kujua ninalala na nani, na nimemzalia huyo hao majini watoto wengi tu, na ninawanyonyesha na ninawalea, lakini mume wangu aliyenioa kwenye ndoa hajui. Hii ni dunia, tunaenda mahali sijui. Mungu atusaidie. Wewe unafikiria kupeleka mkono mdomoni, lakini mbele ya maisha yako umezungukwa na viumbe usivyoviona, na vinakutafuta kwa bidii, vinatafuta watoto wenu wadogo hawa kwa nguvu zote, kwa misaada ya wazungu wanayotoa Ulaya, kwa misaada ya Wamarekani. Mungu ashukuriwe kwa Vladimir Putin ambaye ameamua kupambana na hawa jamaa mpaka ameanzisha vita vya Ukraine. Sijui watu watakuwa wanaelewa hawaelewi, lakini pamoja na hayo, wacha iwe au itakavyokuwa, Mungu analeta ghadhabu fulani juu ya nchi. Pigia Yesu makofi mazuri. Geukia jirani yako mwambie unazungukwa na maadui usiowaona. Na wengine wanaweza kawa wako pamoja na sisi. Nilifanya mkutano mmoja Arusha, na binti mmoja akaanguka kwenye mkutano. Kwenye lile hatua ya kumwombea, waliokuwa wana maombi wanajaribu kumwombea, pepo walikuwa wanampiga kelele. Yule binti anawaambia niacheni mimi niende zangu, niacheni, mbona mnanizuia hapa? Yule binti nikaona kama anasumbua, nikashuka mimi mwenyewe nikamwambia, we pepo mwachie. Akaniambia mimi siondoki, huyu ni wangu, niende wapi? Niruhusu mimi niondoke zangu, mnanionea hapa, mnanishikilia wapi? Nikamwambia haya, nenda. Ile kusema nenda, mbele ya macho yetu, msichana wa miaka 16 akapotea mbele ya macho yetu, na amevaa gauni na ni mrembo kuliko kawaida. Na wewe mwanamume unajua umembeba binti unampeleka guest house ukalale naye, kumbe hujui umebeba masperofi, unaenda kulala na kiumbe ambacho kitakuletea majuto duniani. Tukakemea lile roho, ilipopotea vijana walitaka kukimbia, walikuwa na maombi pale. Baada ya kuona kitu kimepotea mbele ya macho yao, baada ya kuomba, kumbe tuliposema kuanzia sasa popote ulipo ushindwe na usiende mahali, alishindwa kuendelea katika anga aliyokuwa anapita, akaanguka mahali. Asubuhi pakakucha, tukasikia kwenye ofisi ya kijiji anaenda kuchukuliwa, amepelekwa ofisi ya kijiji. Nilipoenda kumchungulia nikamkuta ni yule binti. Katika kumwangalia nikamwita mwenyekiti wa kijiji, Naye ni Mkristo wa Baptisti mzuri. Nikamwambia mtumishi, huyu jamaa, huyu binti sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo hapa msihangaike kusema mnataka kumamsha. Huyu sio binadamu wa kawaida. Na yule mwenyekiti akanisikia, lakini nilikuwa na mshirika wangu mwanamke anayejiita mama wa maombi. Na ni kweli akipiga maombi unafurahi. Mama wa maombi anajua kungurumisha maombi. Wake ni watu wazuri sana, wamepata nguvu, wamejenga nyumba nzuri, wanakaa mahali pazuri. Wakaniambia mtumishi, nikamwambia mama, una akili, maana hujui Biblia inavyozungumza. Wako hawa watu ni wengi, wana uwezo katika asilia ya viumbe vya rohoni ambavyo viko kwenye renki zao. Wako wanaoweza kuvaa mwili, wako wanaoweza kutembea barabarani na mkasalimiana mkokaa pamoja na ukamwona kama ni binadamu mwenzako. Na hata malaika wengine walikuwa na uwezo wa kuvaa mwili. Hawa ni viumbe vingine kabisa, huruhusiwi kuvishirikisha katika eneo lolote la familia yako. Ukivipeleka nyumbani utajutia. Mama Viki akasema mimi na imani pastor, nitamwombea atafunguka. Akamchukua yule binti alikuwa anaitwa Morini, akampeleka nyumbani kwake. Pamoja na kwamba tulimhoji maswali, aliongea maneno mengi. Alisema jinsi alivyozaliwa, baba yake ni Msukuma, mama yake Msomali, na akazaliwa, mama yake akafa. Baada ya mama kufa, baba alikuwa ni askari, hakuwa amekufa, baba yu hai. Mama akazikwa, akaonekana mama amezikwa. Yule binti anasema mama yangu hakuwa amekufa, alikuwa amezaliwa na mwanamke, lakini huyo mwanamke alikuwa sio binadamu. Baadaye wazazi wa yule binti ambaye ni Wasukuma wakamtafutia scholarship ya kae Uganda, asome Uganda. Shule aliyepelekwa ya Uganda ni ya hao viumbe, lakini ni shule nzuri, inaonekana inafaulisha vizuri. Wakampeleka Uganda yule binti. Akiwa huko Uganda, kuanzia mkuu wa shule mpaka na watoto wote ni viumbe vya aina moja. Mama anasema mimi ndio nimetaka uletwe huku. Mama anamtokea mtoto kila siku na wanaongea na anamtambulisha watu wengine katika ulimwengu wa roho. Kule Uganda ndio akaingizwa kwenye shule hiyo. Na wewe unatafuta shule nzuri, umuombi Mungu, unampeleka mtoto wako kule kwenye hiyo shule. Matokeo yake baadaye mtoto wako anakuja kugeuka, watu nyumbani wanakatika, wanakufa ovyo pasipo nyinyi kujua, mara ajali, mara balaa hii, mara hii, mara hii, mara watu wanauana ovyo. Kumbe Maashi Perosi ameshaingia pamoja na bahari ndani ya nyumba yenu, anaenda kumaliza ili ainue kizazi kingine ndani ya familia, watu watakaokuwa sio binadamu, sio viumbe vya kufaa kukaa navyo. Kule wakakuwa, yule binti akamaliza shule akaja tena Tanzania, wakasababisha yule mzee wa Kisukuma kwa ajali, akapata ajali akafa yule baba yake yule binti. Saa hiyo alipokuwa Arusha alikuja kwa ajili ya kuvuruga mkutano wangu kama huu, na akakutana na nguvu ya Mungu akaanguka. Yule binti akachukuliwa na Mama Viki akapelekwa nyumbani kwake. Mama Viki anajiona ni wa rohoni sana. Mama Viki anasema mimi nitamwombea atafunguliwa na hizo nguvu za giza. Hana habari kuna viumbe vinavyozaliwana na hivi viumbe viko katika asili ya Maashi Peroshi. Alipofika mahali amemuingiza ndani ya nyumba, ni neema tu ya Mungu ilitokea, akampa chumba chake mwenyewe, hakumweka katika chumba pamoja na watoto wake. Wakakaa wakala usiku, binti yule akaenda ndani kwenye chumba chake, na yule mama na mume wake na watoto kwenye vyumba vyao. Usiku wa manane, Mama Viki akasikia kama mlango unakwaruzwa na kucha, mlango wa kile chumba cha yule binti, kama kuna sauti ya paka mkubwa anakwaruza mlango. Na mama na mume wake wakasema, mbona hamna paka ndani ya nyumba yetu? Na hii ni sauti kama ya mnyama anayekwaruza kucha katika mlango. Walipojaribu kufungua ule mlango yule binti, wakakuta sio msichana bali ni chui, chui wa porini kabisa, chui wa madoadoa. Yule chui akatamani kuwarukia awaangamize. Wakatamka tu jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ile hali ya kuvamiwa, lile pepo likaondoka kwa shika wao, likaingia nje ya nyumba yao. Walikuwa wametengeneza banda la wanyama, mbuzi na kondoo, walikuwa ni wafugaji wazuri. Yule mnyama akaingia ndani ya banda lao, akapasua pasua wanyama wote kwa dakika moja, akawaua wanyama wote zaidi ya mbuzi 5 na kondoo sijui wangapi, wote wakararuliwa ngozi kwa ngozi, haikuweza kushikamana, nyama kwa nyama haikushikamana, wala mfupa kwa mfupa, wakapasuliwa wote. Kale kabinti kakapotea. Yule mama Viki ilibidi ayame nyumba usiku huo, hakubaki mpaka asubuhi. Wakaondoka wamehamia Dar es Salaam kwa uoga wa hiyo nyumba, kwamba wanahisi kama yule chui atarudi ndani ya ile nyumba. Nataka nikwambie hii ni dunia na kuna watu wanaishi pamoja na wewe, hujui wanakuwazia nini. Wacha niseme yuko Yesu, piga kelele, sema amen, amen.
Ili uweze kuepukana na hatari za watu hawa, kwanza namba moja, lazima mkubali Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Sema na mimi amen, amen. Ukishamkubali Yesu, inaingia chapter ya 9 ya kitabu cha Luka, chapter 9 ya kitabu cha Luka. Biblia inasema Yesu akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Piga makofi mazuri kabisa. Inafika mahali unapewa na macho, unapewa na uwezo na unapewa na ufahamu. Sio kuwa unapewa uwezo tu wa kusema toka na afu inatoka. Unapewa na uwezo wa kujua huyu ni mtoto wa kazi amekuja nyumbani kwangu, au huyu ni kiumbe gani kimekuja kwangu. Maana kinaweza kikaingia ndani ya nyumba na ukaanza kuingia kwenye ufilisi na usijue kwa nini unafilisika. Anaweza akawa ni mtoto wa dada yako au ni mtoto wa ndugu yako, umemleta tu nyumbani kwako, unajua huyu ni mtoto wa ndugu, lakini akakaa mwezi mmoja mambo yakabadilika kwenye familia, maisha yasiende. Unatakiwa upewe uwezo, sio tu kusema pepo toka, lakini upewe uwezo wa kuwajua na kuwatambua. Huyu anaweza akakaa nyumbani kwangu au huyu sio wa kukaa nyumbani kwangu, huyu ni wa kufanya naye biashara au huyu sio wa kufanya naye biashara. Piga kelele, sema amen, amen. Dunia ya leo watu wanaenda bila kuwa na uwezo wa kujua. Matokeo yake vifo vya ujanani ni vingi, maisha yanakatika haraka, watu wanajua, watu wanawawa, watu wanakandamizwa, watu wanapitia magumu na hawajui ni nini kinachotokea. Ikifika mahali hawa viumbe vikikaa na wewe, nakwambia mateso utakayopitia, mateso. Huyu mtu alikuwa amefungwa minyororo, hakuna wa kumsaidia, hata kama wana upendo wa kumsaidia. Yule mtu alishindikana, alikuwa analala makaburini, lakini ni Yesu peke yake mwenye uwezo juu ya viumbe vya rohoni. Sema amen, amen. Ni Yesu peke yake mwenye mamlaka aliyetoka mbinguni akaja duniani ili kumtafuta mwanadamu asije akaingiliwe na hivyo viumbe, alafu akaishia kuwa mteja wa hivyo viumbe. Ndio akaanza kuonekana anawaambia wale pepo, kwa jina langu, anasema hivi, kwa jina langu mtatoa pepo. Sema amen, amen. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu lazima watutii. Hapa namuona Yesu anatamkwa na pepo. Pepo anasema usitutese, usitutese. Sema amen, amen. Ni ile nguvu iliyomo ndani ya Yesu tu iliyo juu ya hao wanyama au viumbe hao, inaweza kawanyamazisha wasiweze kutesa maisha ya wanadamu. Na nani mwingine zaidi ya Yesu? Nani mwingine ambaye anaweza kaokoa watoto wako? Nani mwingine anaweza kukusababisha uishi hapa duniani kwa furaha? Nani mwingine kama sio Yesu? Ni Yesu peke yake anaweza kawaambia jeshi la mapepo wabaya liondoke ndani ya mtu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mshangilie Yesu. Na mimi natamani mtu mmoja aliyoko mahali hapa akutane na Yesu, alafu apewe nafasi na wao, akupe Yesu nafasi, aseme ninawapa mamlaka, ninawapa uwezo. Sema amen, amen. Ninakupa mamlaka, ninakupa uwezo. Kuna dada mmoja Arusha, alikuwa ameolewa, mume wake analala naye usiku, anaamka asubuhi wako vizuri. Kijana anaondoka anaenda kazini, na anatakiwa akienda kazini arudi jioni, lakini saa 4 mwanamume anarudi, saa 4 mwanamume anarudi, na akirudi anaanza kumpiga mwanamke, anampiga mpaka mama anazimia, alafu anaondoka. Na huyo anavaa kabisa sura ya yule mume wake, sura yake kabisa. Mume wake anarudi jioni, anaikwa kikao, mbona unampiga mkeo? Asema sijampiga mke wangu. Wewe umerudi saa 4 hapo umeanza kumtandika mke wako. Asema mimi sijamgusa mke wangu, wala sijarudi asubuhi. Na mkitaka kuamini tupige simu Moshi, muambiwe nilikuwa Moshi asubuhi nikifanya kazi hii na hii na hii. Inapigwa simu, watu wanasema ndio tulikuwa naye hapo kuanzia asubuhi hapa. Watu wanajiuliza, sasa aliyekuja nyumbani mbona ilikuwa ni wewe? Sema sio mimi. Huyo mwanamke ameteseka zaidi ya miaka, anateseka tu, anajua ni mumewe na kati sio mumewe. Hata pamoja na kwamba inasadikika kweli alikuwa Moshi, lakini hapana mtu anamwamini. Ni wewe tumekuona ukiingia, majirani wamekuona umempiga mke kuanzia saa 4 asubuhi na sio mwenyewe. Na ndivyo ilivyo. Wengine tunatembea huku duniani, kuna mtu anajua huna nguvu ya Mungu, anachukua sura yako, anaondoka nayo, anarudi nyumbani, anafanya anachokitaka nyumbani kwako. Wewe unarudi unakuta mazingira nyumbani kwangu mbona hana Hayako vile nilivyotazamia, yamebadilika. Ndio maana ndoa nyingi sasa hii hazipo, hakuna ndoa. Yaani ndoa zimeharibika kwa 90%. Watu wanafunga harusi kwa furaha, lakini baada ya muda sio mrefu hakuna furaha ndani ya nyumba. Mambo yamechange. Ile raha ya ndoa ya mume na mke zinaisha. Jinsi gani tutaokoa kizazi hiki? Inabidi tumtake Yesu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema inabidi tumpate Yesu. Kwa nini Yesu? Ni kwa sababu yuko juu ya hivyo viumbe, yuko juu, ndio viumbe vile vinamjua huyu ana mamlaka juu yetu. Huyu akija karibu yetu sisi tunateseka. Huyu akisema ni kama tunaungua. Huyu akisema ni kama tunapigika. Na mimi namtaka huyo Yesu aingie ndani ya watu leo. Sema amen, amen. Na Biblia inasema hivi, akawapa mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Yesu akawapa mamlaka juu ya pepo wote. Akisema pepo wote, anazungumza juu ya zile ranki zao, kuanzia wale mapepo wadogo wadogo ambao ni majeshi mpaka wale ambao ni wa viwango cha mamlaka na wakuu wa anga. Wale wote viumbe hivyo vinakuwa viko under authority ya yule mtu aliyepewa mamlaka na Yesu. Hiyo ndio mimi natafuta, pasiwepo na mtu atakayekosa hayo mamlaka. Upewe mamlaka si juu ya hizi roho tu zinazosumbua, zinazosababisha wewe unapitia uchumi mbaya, lakini pia kumbe hawa viumbe ndio wanaosababisha magonjwa. Magonjwa hapa anasema na kuponya maradhi yote, kwa sababu wale pepo ndipo wanapokuwa wanashika mtu, wanamtengenezea ugonjwa. Mtu anatembea katika ugonjwa. Yuko mwanamke mmoja alinifuata, ananiambia ana kansa ya ziwa, kansa ya ziwa. Lakini nikamuuliza swali, kuna mwanamume huyu wa aina hii umeshawahi kulala naye? Akasema sio kulala naye kama mwanamume, lakini mtu huyo ni kweli ananijia usiku na kitu anachokifanya ni kuninyonya maziwa, na haya maziwa mpaka saa hii yamepata kansa. Hilo tu ndio anamfanyaga yeye, ananyonya ile ziwa mpaka limeingia kansa. Na alimtaja huyo mtu, na mimi namfahamu huyo mtu na ninamwelewa anatenda kazi katika ulimwengu gani. Nikamwambia yule mwanamke, hebu sema Bwana Yesu. Aliposema Bwana Yesu, nikamwambia mtaje yule mwanamume, akamtaja hilo jina. Alipomtaja ile jina, yule mwanamume akaanza kuongea, nikamsikia kabisa sauti ya yule mwanamume. Kansa. Kumbe hawa viumbe vinaweza vikakuwa mamlaka juu ya viumbe vya rohoni. Hakuwahi. Na Waisraeli wote hatujui maana ya mapepo, Waisraeli hatujui maana ya wachawi. Tulikuwa tunajua wachawi wapo na wanaoperate vizuri na wanafanya kazi vibaya sana kiuchawi na wanaumiza wengi, lakini tulikuwa hatuna uwezo wa kuweza kujua hawa wachawi wapi wanapata hizo nguvu zao. Hiyo elimu Wayahudi walikuwa hawana. Ni Yesu alipokuja akatoa hiyo siri. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Akarudisha mamlaka ya rohoni. Sisi Waisraeli tulikuwa tunajua kitu kimoja tu, Mpalestina ndio adui, Mfilisti ndio adui, Muhiti na Muhivi ni adui. Kwa nini tuliona maadui? Wao ndio wanataka kutuangamiza, kwa hiyo lazima twende vitani na wao. Hiyo hali ilikuwa ikitokea, tunafikiria kwamba maadui ni wao. Kumbe Yesu alipokuja akasema maadui sio hao katika mwili, maadui ni wale walioko rohoni. Wanapoingia ndani ya hawa wanafanyika adui, wanatafuta kukuangamiza wewe, ndio hataki ukakae nyumbani kwako kwa amani. Kwa hiyo Yesu akaanza kufanya wanafunzi waelewe wachache, ili waanze kufanya kazi pamoja naye. Wakaenda pamoja naye huku na kule, kila mahali, wakaanza kuwafungua waliofungwa. Na hapo Yesu akaondoka akaenda mbinguni, alafu hayo mamlaka akatunyima, akatupa hayo mamlaka na sisi. Piga kelele, sema tunaweza sasa. Sema tena, tunaweza kuwapiga wao waliokuwa kinyume na sisi, wasitutese tena. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Sijui kama ninakimbia kwa haraka, lakini ninachotamani nikuonyeshe sasa kitu ambacho Yesu ametufanyia. Sema amen, amen. Hawa wanadamu hawa waliopewa mamlaka na Yesu, natamani usikie neno hili. Luka 10 mstari wa 17 na 18 na 19. Mimi nataka nikwambie, siteswi tena na hivyo viumbe, siteswi, hawaniwezi kwa lolote. Mke wangu hawezi mgusa, watoto wangu hawezi kuwagusa, wajukuu wangu hawezi kugusa, hata mke wangu hawezi, hata kama kanaonekana ni kama mwanamke kadhaifu, lakini rohoni ameshapewa mamlaka.
Hawawezi wakagusa. Kwa nini? Tumeshajua hii siri na Yesu ametupa hii nguvu. Sema amen, amen. Luka sura ya 10 mstari wa 10. Furaha. Ongeza sauti, sema furaha. Biblia anasema waliporudi kwa furaha. Kwa nini wawe na furaha? Kwa sababu hii wanasema, kwa sababu wakisema pepo wanatutii kwa jina lako. Pigia Yesu makofi mazuri. Hilo ndilo eneo nataka liwe la mtu aliyoko hapa leo. Nataka ifike mahali furaha, ndugu yangu, furaha ni tofauti wakati na kinaisha. Furaha ni kicheko kisichoisha. Sema amen, amen. Furaha ni eneo linalotokana na Mungu, linalodumu, haliwezi kuisha. Lakini kicheko cha kawaida, kwa mfano, mnaenda kwenye party, mnafurahi, mnakunywa pombe, mnalewa, baadaye unaamka asubuhi unakumbuka, oh, sina pesa ya kula na watoto wanatakiwa waende shule. Furaha inapotea. Lakini ikifika mahali pepo wanakutii, haleluya, pepo wanakutii, ni mlango mpya uliofunguliwa wa furaha yako isiishe tena duniani. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Furaha yako haitaondolewa tena, maana ikifika kwenye eneo wale pepo wakushike fahamu zako, hawawezi wakashika fahamu zako, maana tayari Kristo anakaa ndani yako. Hawawezi kushika kazi ya mikono yako, hawawezi kuharibu afya yako, hawawezi wakaingiza mkono mfukoni chuma ulete wakachukua pesa yako wakaharibu mtaji wako. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Ikifika mahali hapo, furaha lazima iwepo. Sema furaha lazima. Piga kelele, sema lazima iwe furaha kwangu. Sema kwa sauti, lazima nifurahi. Furaha inadumu kuliko kitu kinachoitwa gladness. I'm so glad, you know, I know God has blessed me. Haitakiwi uwe na ile kicheko, Mungu amenipa leo alafu kesho au no. Lazima iwe furaha. Na hiyo furaha inatokana na nini? Ni hatua hii, pepo wanakutii. Sema amen, amen. Na pepo wakutii lazima ubebe jina lipitalo majina kwa vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila kitu kinachotawala rohoni na mwilini kikapata kusema Yesu ni Bwana na kupiga goti kwa jina la Yesu. Hapo ndipo furaha yako itakapoonekana. Hebu mtingishe jirani yako, mwambie unahitaji furaha upate. Lakini hauwezi ukapata furaha ukitegemea dini yako, dhehebu lako, mchungaji wako na askofu wako. Lazima umpate Yesu, ndiye atakayeweza ingia ndani, na kwa jina lake ndilo kila pepo anatii. Shangilia Yesu vizuri, haleluya. Sema na mimi amen, amen. Nakwambia kweli, furaha ni kitu kikubwa, kwa sababu nikiwa sina hela, maisha magumu, nitacheka wapi? Nitaishije? Nitafurahi wapi? Furaha yangu itakuwa haipo. Moyo wangu umekunjamana ndani ndani, ninalia machozi, maana sijui watoto watakula nini, sina nguvu ya kufanya kazi, nitatoa wapi furaha? Wengine naona wanaendesha magari, wengine wanajenga manyumba, wengine wanafungua maduka mazuri yanaendelea. Mimi nitatoa wapi furaha? Watoto wangu wanarandaranda barabarani, hawana nguo za kuvaa, sikukuu zinakuja, wengine wanatengeneza chakula, mimi nawaangalia watoto wangu, naambia ingieni ndani, najaribu kuficha aibu. Nitatoa wapi furaha? Maisha hayaendi hivyo. Hawa jamaa wamefunga minyororo maisha ya watu, wamefunga fahamu za watu, wamekuzuilia kesho yako usione na ukuifurahia. Lakini ashukuriwe Kristo. Sema amen, amen. Sema kuanzia sasa watajua ninayo mamlaka katika jina la Yesu, nitawashughulikia mahali popote. Sema kwa sauti, ni watashughulikiwa, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku, iwe mchana, kila pepo atajua limebarikiwa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Hiyo ni namba moja, wanakuja kwa furaha. I love this. Haijawahi tokea kwa Wayahudi, haijawahi. Viumbe vya rohoni Majini, roho za kuzimuni yanayoleta watu ya kila aina. Ukienda hospitali mpaka unahurumia watu. Wametumia pesa, wanatumia mali, kila walichonacho kupata uponyaji, lakini hawapati. Lakini nasema katika jina la Yesu, hata kama kuna mgonjwa nyumbani kwako leo, lazima ataponywa kwa jina la Yesu. Hata kama kuna aliyekaa nyumbani kwako amekosa kazi, atapata kazi kwa jina la Yesu. Hata kama unatembea barabarani hujui utakachokifanya, yule Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Leo hii yuko hapa, anasema mtakapokutanika wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yenu, na lolote wawili watatu watakalopatana kwa kuomba nitafanya. Piga kelele, sema amen. Na sisi tunatamani kitokee kitu kwenye maisha ya mtu leo, kile ambacho kinamtesa leo kiondoke ndani ya moyo wake, kiondoke ndani ya mwili wake, kiondoke kwenye mifupa noni, na kuhakikishia lazima utapona kwa jina la Yesu, lazima upone. Sema kwa sauti amen. Yesu alikasikia maneno akawaambia maneno haya, mstari wa 17, pepo wametutii kwa jina lako. I love that. Wanatutii. Hello. Haki ya mama, watakoma. Sema watashughulikiwa. Ongeza sauti, lazima niwashughulikie. Nataka usinyamaze hata siku moja, kila uwezavyo, chochote unachokiona kijakaa sawa sawa, kwa jina la Yesu lazima kikae sawa. Kwa jina la Yesu kila pepo aondoke. Kwa jina la Yesu kila roho ya uchawi. Kwa jina la Yesu kila ugonjwa. Kwa jina la Yesu kila umaskini. Kwa jina la Yesu usinyamaze. Sema amen, amen. Sasa angalia, wanafunzi wameenda, pepo wanatii. Yesu anaongea hivi, I love that. Anasema hivi, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni mpaka chini kama umeme. Shetani, yani the moment wewe unambeba Yesu, sema amen, amen. Umebeba jina lake, umebeba mfalme wao aliyekuwa amekaa juu ya maisha yako, juu ya watoto wako. Maana hapa anatamkwa mfalme wa mfalme wa giza, is the devil himself, ni shetani mwenyewe, Luciferi, yule kerubi aliyeasi kule mbinguni akatupwa chini na malaika walioasi pamoja naye, wakageuzwa jina kutoka kwenye Lucifer akaitwa shetani. Maana Mungu hakumuumba shetani, alimuumba Lucifer. Lucifer alikuwa ni kerubi mti wa mafuta, ni mwimbaji na kiongozi wa uimbaji, ameumbwa na utukufu mwingi, lakini alipoingia kuasi, Mungu akamtoa kwenye eneo lile la utukufu, akatupwa chini. Alipofika kwenye eneo la uharibifu, hakuwa na yale mafuta tena, yalinyang'anywa ya utukufu, yakaingia mafuta ya uharibifu na aibu kwake. Sasa anachotafuta, alichokipata cha aibu ndicho anachotafuta na watu wawe nacho, cha uharibifu anataka na watu waharibike. Sasa kwenye hiyo asilia ya uharibifu akaitwa shetani. Ndio tafsiri ya hiyo, kwenye uharibifu akaitwa shetani. Na hilo eneo anataka na sisi tupite kwenye uharibifu kama yeye, na sisi hatutamwasi Mungu. Sema amen, amen. Na sisi tutampenda Mungu wetu. Piga kelele, sema sawa. Na sisi tutamwabudu Mungu. Sema amen, amen. Sijui kama watu hapa wananielewa. So tena akawa mfalme wa giza. Sasa anakaa juu ya anga, lile anga la maisha ya kila mtu la kiroho, ndiye anayemiliki watu. Huwezi ukafanikiwa lolote. Njia yangu ya mafanikio imefunguliwa. Piga kelele, sema hamna kizuizi hapa. Nakwambia hana ngazi, sikiliza, hana njia ya kupandia arudi hapo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshaingia ndani yako na lile anga lako limefunguka. Kama limefunguka anga lako, hawezi kukaa hapo juu tena. Sasa hapa ni malaika wa Bwana wanapanda na kushuka, wanahakikisha unakula na kunywa na kuvaa. Lile eneo lako la maisha linaanza kushughulikiwa na mbingu moja kwa moja. Ukiita tu unaitikiwa, sema amen. Ukisema Baba, anasema niko hapa. Sema amen. Hebu fanya hivi, sema imefunguka. Hakuna kizuizi hapa katika jina la Yesu. Kwa ajili ya hali ya hewa na wakati, nataka nimalizie. Na mimi nataka nikuhakikishie, kama ameanguka hatapanda juu. Mstari wa 19 anasema hivi, tazama Nimewapa amri. Sema amen, amen. Tazama, nimewapa amri, maanake nimewapa mamlaka, authority. Ulikuja kwangu, ulikuwa hauna heshima kama askari anayeheshimiwa. Ni sasa unatoka kwenye kuruta, yule ambaye hana elimu yoyote, lakini kwa sababu umelibeba jina la Yesu, unapofika kwa Yesu hauanzi na utupu, unavalishwa nyota hapa, mamlaka, alafu unatokeza mahali kila kilichoko hapo katika nchi kinajua huyu ana mamlaka, anatokea. Maana askari mwenye nyota kila mmoja anaelewa anayo mamlaka. Na mimi nataka nikwambie sahii katika ulimwengu wa roho hauko tena dhaifu. Sema amen, amen. Umepanda cheo. Hebu sema nimepandishwa cheo. Sema tena nimepewa mamlaka. Mamlaka. Piga kelele mamlaka. Ongeza kelele. Piga kelele, sema nimepewa cheo. Sema tena nimepewa uwezo. Sasa sikiliza hiyo lugha anayosemea Yesu. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ndui, wala hakuna kitu, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Piga kelele, sema hakuna kitu. Piga kelele, hakuna kitu. Piga kelele, hakuna kitu. Naona wengine wanaona hawaelewi. Yule mwenye sauti, mwenye sauti, sema kwa sauti, sema pamoja na mimi, nimepewa mamlaka na uwezo wa kuharibu, wa kupondaponda nguvu zote za yule nyoka mkuu, yule nyoka aitwaye Ibilisi na Shetani. Nimepewa uwezo wa kumkanyaga, maana hayuko juu yangu tena. Kuanzia sasa ninamkanyaga kila siku, ninamkanyaga pamoja na wale wengine walio pamoja naye na nguvu zao na uganga wao. Kwa jina la Yesu ninawaharibu. Ni ya Mungu. Mungu amerudisha nguvu Adamu aliyepoteza. Alimwambia nimekupa kutawala vyote vilivyoko katika vinavyoruka juu. Sasa vile vinavyoruka juu vilisemewa ni vya rohoni, sasa vimeshushwa chini. Sema amina, amina. Sema tena, hakuna vinavyoruka juu, vimenyang'anywa anga. Hawataruka juu ya anga langu, hawatatembelea anga la watoto wangu. Kwa jina la Yesu wameangushwa wote. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, sina ngozi nyeupe kama nimebarikiwa. Ninaye Yesu, kwa sababu hiyo nimebarikiwa. Wako wazungu wanafungwa na minyororo ya drugs, wanaoana wanaume kwa wanaume. Mimi hapa nimebarikiwa na Yesu, sema amen. Na kwa ile neema niliyobarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, wajukuu wangu wamebarikiwa. Yale mafuta niliyonayo yanateremka mpaka kwenye upindo wa nguo. Watoto wangu wamebeba hiyo mafuta na wajukuu wangu wanabeba hayo mafuta. Hawatalala vitandani wakiwa wagonjwa, hawatalala kwenye nyumba za umasikini. Piga kelele, sema amen. Hawataonewa. Maashperosi hatawagusa. Hawana hiyo nguvu, wameanguka. Biblia inasema Mungu akikokoa anakokoa na nyumba. Hapa ninaenda kuona wazaliwa wako, watoto uliowazaa wewe mwenyewe wanaenda kufaulu kuanzia primary, sekondari, chuo kikuu, wanaenda kuanzisha makampuni yao, wanaenda kuanzisha biashara yao. Wakija wachawi, miguu ya watoto wako ilishawakanyaga hata kabla hawajazaliwa, walishakanyagwa tayari. Piga kelele, sema kanyaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie anza kukanyaga wewe. Mwambie waharibu kabisa hawa. Yoyote anayetumia pepo na yeye aliyempa huyo pepo nafasi, kuanzia saa hii wako chini ya nguvu zangu, wameharibiwa. Nimepewa nguvu kinyume na wao.
Tafuta watu wawili watatu, fanya high five kufurahia, mpe makofi ya kumshangilia. Ukiwa unamshangilia na mwenzako, hawatatuweza tena. Utaanza mtaji wako mdogo, lakini hautakufia njiani. Mtaji utapanda juu, utauza matikiti, lakini hautabaki na matikiti. Utajikuta na wewe unaleta fuso lako, na wewe unafungua duka lako kubwa, na wale wa supermarket watafungua, na wale wa viwanda vidogo vidogo watafungua. Sema na mimi amen. Sema neema yako Mungu imefunuliwa kwangu, nisiteswe tena na roho ya Baali Maashperosh hawataingilia nyumba yangu, hawatagusa uzao wangu. Nimebarikiwa, hakuna wa kunilani, na yoyote atakayejaribu atalaaniwa, na atakayeninyoshea mkono, mkono wake utakatika. Atakayeninenea vibaya atakuwa bubu. Kwa jina la Yesu, nimepewa mamlaka sasa ya kuwafanya maadui zangu wanyaga, na hawana nguvu ya kunitesa wala kuniumiza, katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Inamisha kichwa niombe. Inawezekana uko hapa na hujawahi kuokoka. Unajua nitakuombea kwa haraka. Mungu akubariki. Nyanyua tu, Mungu akubariki. Wewe nyanyua mkono juu. Hebu kimbia hapa mbele mara moja. Nataka niombe. Hivi vyombo nataka visiloe mvua. Kimbia hapa mbele. Wewe ulionyanyua mkono juu, sema Bwana Yesu, kwa moyo wangu wote nimeamua, ninakupa maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Naomba Yesu, nisamehe dhambi zangu, nitakase kabisa kwa damu yako. Asante Yesu kwa msamaha wa dhambi. Asante Yesu kwa wokovu. Asante Yesu, umenipa jina lako, sitaonewa kuanzia leo. Amen. Nyamaza kimya, niombe sasa. Funga macho. One tena na wakae chini ya miguu ya watu hawa, kuanzia roho zile zote za maonevu, roho za uchawi, nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo na watangazia msamaha wa neema ya Kristo na damu ya Kristo iwafunike watu hawa kwa jina la Yesu tangu sasa. Asante Yesu kwa neema yako. Amen. Sema amen. Nisikilize vizuri. Umeshakuwa mwana wa Mungu. Umeshakuwa mwana wa Mungu. Jina la Yesu linakaa ndani yako. Tumia jina la Yesu sasa. Sema amen, amen. Na kama ni dhambi zimeshasamehewa, Mungu anasema ukimwamini unapata haki, ukikiri unapata wokovu. Wokovu ni msamaha wa dhambi. Umeshamtaja Yesu, umeshasamehewa. Sema amen. Fanya hivi, ukiingia kitandani kwako kabla hujalala, tamka jina la Yesu. Kila aliyejaribu kwenye nyumba yako atakimbia wala hatarudi tena. Sema amen. Mungu awabariki. Basi nataka niwashike mkono, alafu kuna watumishi wa Mungu wako nyuma hapa watakusalimia na wewe pia utawasalimia. Walioko nyuma hapa, walioko nyuma hapa.